Dakika moja, dakika moja.
Naomba ili kwamba wabariki, neema yako iwatoshe, wabariki kwa Roho yako Mtakatifu, uwe pamoja nasi katika jambo hili, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, naomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Naenda hapo ni yako.
Naomba.
Wimbo.
Ah,
Wimbo.
Safi wa Mrejee te, mrejee.
Patrick Kioko, umekubali Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ili kwamba uweze kubatizwa ndani ya maji mengi, naomba ili kwamba Mungu akujalie neema unapobatizwa katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Yote yote. Ah, kumbe hapa ni simple. Kuoshwa
Kwa damu itutakasayo ya kondoo,
siwe
safi, nguo nyeupe sana, oshwa kwa damu ya kondoo.
Aliyo nataka.
Huyo jamaa.
Eh?
Wimbo, wimbo. Wimbo, wimbo. Meja wimbo. Imbeni bwana.
Ya kondoo. Kuoshwa kwa damu.
Elias Kang'endu, umemkubali Bwana na Mwokozi wa maisha yako Yesu Kristo ili abadilishe maisha yako, na umeamua kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba ili kwamba akujalie neema unapobatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Yanipasa kuwa naye Yesu Mwokozi wangu.
Majaribu na mashaka yoyote, moyo hauogopi
wala kutikisika, nitakwenda apendapo, kwa kuwa
anilinda.
Naomba. Rogers Mutedia, umemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, nami nakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa maneno matamu. Nani atanipea trouser niingie huko?
Wala kutikisika.
Moses, umemkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako, nami nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuwa naye maisha yangu yote, yakiwapo majaribu na mashaka yoyote, moyo hauogopi wala
Rafael Mwiruri, umemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Naenda.
Amen.
Certificate winayo ya kigumu je.
Oyo. Oyo nyuma akalete ngari na
Ng'ombe.
Jeremia Karoko gathimwa kekire.
Christopher Ng'ombe, umemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Fikira moja tu kurejea tena.
Ng'ombe. Andriano Mpende, umemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Fikira moja tu kurejea tena. Ikifika mwisho wake
Kwa wene.
Naomba.
Tunaomba.
Jeremiah Mwiti, umemkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Karibu
Kwanza wagira wega mucie.
Ladies, ladies, ladies.
Ladies and gentlemen.
Huyu alibatizwa. Anataka kubatizwa tena. Mureke na tena korokondi ndaika ya nei. Korokondi ya tie. Ne nta korokondi ndaika second nkai.
Niko sawa.
Ingine wasaa isa.
Kana uma na pneumonia kuu.
Asema. Mureke. Acha uoga.
Ah, ni kitu ya dakika moja.
Acha uoga.
Funga macho.
Kausa randi, kausa mwili ama tuitize randi chemshe maji.
Bridget Kasioka, umemkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Dakika moja, dakika moja.
Yesu
Leso, leso.
Kama mwanzo alivyotupenda,
Wewe, pewa leo.
Unafaa ukae na leso. Jacob. Jacob. Akae na leso, akibatizwa anamfunga tu.
Haya. Tuombe. Mary Mwikali, umemkubali Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi.
Kwani umewithdraw? Umewithdraw ama? Oh.
Oya kidogo. Ingia, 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 ingia.
Orera pewa certificate.
Orera, orera.
Eh, atulia pewa certificate.
Yawika ku.
Naomba. Eunice Wangari, umemkubali Yesu Kristo wa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kunja magoti. Au umesahau? Unachukua.
Rashera Kambua, umemkubali Yesu Kristo wa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Happy Sabbath. Happy day. Naona uko na furaha sana. Ni wangapi wako na furaha kama huyu mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha yangu, nashukuru sana. Naamini ya kwamba Mungu amekuwa nasi, na kama sisi watendakazi katika shamba la Bwana, mwenye kuvuna ni nani?
Naomba.
Ni Mungu.
Sara Ngaki, umemkubali Yesu Kristo wa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunaweza ona ya kwamba mumeka kanisa haka ni kadogo hivi, si ndio? Mkadharau, lakini hamjui mpango wa Mungu ni gani kwenu.
Amen.
Ile kitu ningependa kuambia ni ya kwamba tushikilie imani, mvunaji aendelee kuongeza watu katika shamba la, maana sisi hatuna uwezo wa kuvuta mtu kutoka huko akuje wapi, ni yeye mwenyewe anavu. Lakini maagizo ambayo ametupatia sisi ni kuhubiri, tuhubiri katika mavazi yetu. Biblia tumefundishwa asubuhi ya kwamba mtu akibatizwa amekuwa kiumbe.
Hawajazoea maji unajua.
Tubadilishe tabia zetu ziwe injili za kuwavuta wengi kuja katika kanisa la Mungu. Tubadilishe tabia, tubadilishe hata vyakula ambavyo tulikuwa tumezoea kukula ambavyo hatukujua kama ni vibaya,
Wameisha.
Thank you.
na tutajifundisha pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kwa wageni, wakati labda wamesikia wametaja nyama ni mbaya, Uende kwa nyumba waambie bibi yako labda hajaokoka ama hajaingia kwenye imani, mwambie kuanzia leo nyama isipikwe hapa. Hapana, hiyo haitakuwa mzuri. Namfundisha pole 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 pole. Mafundisho ni pole pole, na mafundisho ya afya isikwaze mtu. Ati kwa sababu nimesikia hapo wanafundisha ati hawatumii kitu fulani ukasema ah, siendi hapo. Hapana. Mafundisho haisuruti. Sisi tunafundisha alafu wewe mwenyewe utamu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia kwa wale ambao wamebatizwa, ndio sasa mmeanza vita. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati Yesu alipomaliza kubatizwa, nini ilianza baadaye? Majaribu. Kwa hivyo msiache maombi na kuwa very careful katika safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu ambacho ningeweza nikawaachia, na Mungu awe nanyi hadi siku atakapojalia tupatane tena duniani, ama tupatane wapi?
Mbinguni.
Mungu awabariki sana.
Maranatha. Kwa watumishi wetu tungewaambiaje?